Kuna mtu ambaye asubuhi ya leo anaamka, anaangalia, anaona mahali ambapo amekuwa akikula. Where you have been feeding from is getting dry. I want to speak to you this morning. Bwana ni mchungaji wako, anajua kwamba panakauka, anajua kwamba unayohitaji ni green pasture. He knows how to relocate you and carry you and take you to where you need to go. The Lord is our shepherd this morning. Nataka uweze kujua Bwana akiwa mchungaji mwema, anajua kwamba unahitaji maji, anajua kwamba umefika mahali umekula, unahisi sasa uweze kupumzika kwa njia ya kunywa maji na ukaweza kutulia. The Lord is going to relocate and take you to where you're supposed to go because he is our good shepherd. Bwana ni mchungaji mwema. Uliyeangalia ukaona nyasi yako imekauka, I speak of a God who is a good shepherd. He knows how to relocate you. Kama sisi tunajua kuwaondoa ng'ombe zetu, ng'ombe wetu pamoja na mifugo wote ambao tuko nao, kondoo, tukaweze kuwalinda wasiweze kutumbukia, wasiweze kugongwa na magari. Yani nilikuwa naangalia wale ndugu zetu wakiendelea kuangalia, and the way they were just keeping those the cattle, I mean, and the sheep on track. Wewe shida yako, wewe unakuja na gari, utahafu kukaa hapo mpaka yule kondoo avuke vizuri. I love it. Ha! Hata adui anapokuja, mchungaji haogopi, kwa sababu anajua kwamba hawa ninao nitawavusha salama. Wakati ambapo kunatokea sauti, hata kama ni nini ambacho kinakuja kuanguka karibu na hao mifugo, yeye haogopi, anajua kwamba mifugo wangu wako salama na watatembea. In fact, yeye ajali wako aidha katikati ya barabara, shauri yako wewe, jiegeshe polepole, mifugo wangu watakwenda, watakuwa sawa. This is our God. Haogopi sauti za yule adui ambaye anasema anakuja na sauti za kushtua. No, yeye anajua kwamba kwa fimbo yangu peke yangu nitawaongoza, watakuwa salama.